Ndiye bishop wetu wa Moyale, na yeye ndio tulienda naye mpaka Ethiopia. Na kuna kitu ambacho inafanyika kule sehemu za Moyale, na ninaamini ya kwamba itakapotimika nitawajulisha, lakini hofu ambayo niko nayo ni ya kwamba kuna makanisa yetu yamefungwa, kuna makanisa mengine yamo jengo lakini hakuna kitu, na kilindini mwa roho yangu hiyo imenisumbua sana, lakini naamini ya kwamba kadri tunavyoshikana na mpendwa wetu, kwa maana yeye yuko upande wa Moyale, kuna mwingine ambao yuko upande wa Marsabit, na mengi ya makanisa ambayo yako Marsabit yako katika hali mbaya. Ninaamini ya kwamba Mungu atatuwezesha kwa vyovyote vile tuone vile mambo yatakavyokuwa. Mpendwa wetu Bishop Anthony, yeye ni Mrendile. Warendile tulipowapelekea Bible for the first time, nilienda na BTL, walichata ndege na tukaenda ndani ya Marsabit, sehemu kavu kabisa. Ninaona tu vumbi, hata ndege inapoingia pale ni vumbi kwa sababu hakuna lami. Lakini tulipowapelekea Bibles kwa mara ya kwanza, niliona kitu sijaona, kwa sababu walisema tuachie Biblia yetu kule mbali, ikapelekwa na gari, alafu wakatoa cartons ya Biblia na walikuwa na wanyama hawa ambao mnajua wanyama gorofa. Ni wanyama gani hawa wanyama gorofa? Ni wanyama gani? Ngamia, wanyama gorofa. Wakatoa hizo Bibles wakaweka kwa hao wanyama, wanazungumza nao na zinalala, na wanaweka Bible juu yao na wanafunga. Walipokuwa wanakuja sasa mahali ambapo tulikuwa tunaenda kudedicate hizo Biblia, niliona Warendile wanalia, walipiga vifijo na nderemo, ilikuwa kivumbi. Wanasema for the first time tunaenda kuzungumza na Mungu kwa lugha yetu, na Mungu atazungumza nasi kwa lugha yetu. I mean, saa zingine wakati hatuelewi kile ambacho kinaendelea kwingine, we may not know. Hii Biblia ambao unaona unashika na unadharau, na saa zingine unaweka chips juu yake ama chai, kwa wengine wamedhamini sana. Na nilishukuru, hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia huko Rendile ndani, na ilikuwa kivumbi, na tulienda tukafanya hivyo tena tukarudi na watu wa BTL, na ilikuwa ni ya baraka sana. So mpendwa wetu Anthony ni ndugu ambao ni mpefa, amekuwa akiangalia makanisa yetu ya Moyale na hata ndani ya Ethiopia. Kabla haujafika Addis Ababa, kuna makanisa kule, na tunamshukuru Mungu. Yeye ni Mrendile, Rendile kamili, lakini ameokoka. Ningependa aje atusalamie na kwa dakika hizi chache atupatie lishe ya neno. Tuweke mikono yetu pamoja askofu anapokuja. Amen. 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 Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Okay.
Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kwanza nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya furaha yake na amani ambayo amenipa. Ni Mungu mwaminifu. Nashukuru pia kwa sababu ya bishop wetu. Tumpigie bishop makofi. He's a really man of God. Si mabishop wengi wamefika Moyale. Ni wachache. Ukihesabu 1, 2, 3. Lakini askofu kwa kukutana tu kwa ile retirement yake aliniahidi. Akaniambia, Bishop, kuna kitu kizuri Mungu anakuandalia na nitakuja. Na alikuja. Amen. Si retirement ilikuwa tu juzi? Au mumesahau? Si ni juzi tu? Na alikuja. Bishop, God bless you. God bless you. Amen. Basi ninaitwa Bishop Anthony kama mlivyoulizwa na askofu, na nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Natumikia Mungu upande za Moyale, na Moyale unajua ni sehemu ambayo tuko na Waislamu wengi, 98%. Imagine Christians, we are less 2%. 2. So we imagine hiyo wakati huu wa Ramadhan ile kitu inafanyika huko unashangaa. Amen. Lakini tuko. Amen. Na ndipo mimi naambianga watu wakati tunatupa mapepo tunasema enda jangwani, enda jangwani, usitupe jangwani, maana huko jangwani Anthony yuko. Tunaelewana? So utupe kwa moto wa jehanamu. Amen. Kwa sababu ukimwambia enda huko jangwani anakutana na Anthony. Huyu naye anasema enda jangwani anakutana na Anthony. Mimi sitaki kukutana na hawa. Amen. So tusitupe ziende jehanamu. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, najinyenyekesha chini ya utawala wa miguu yako. Nashukuru kwa sababu mimi ni mtumishi wako na ninasema unitumie. Nena na watumishi wako hapa wa Dandora, na Mungu katende makuu. Madakika chache haya inaweza kuwa chache kwetu, lakini sio chache kwako. Kutembea, mkono wako kutufikia, wewe kutuponya, wewe kutuzungumzia na wewe kutusaidia. Baba, ni asante, utukuzwe na ubarikiwe katika jina la Kristo. Welcome Holy Spirit. In Jesus' name I pray. Amen, amen, amen. So in the few minutes I have, I want to share the word of God from the book of Luke, chapter number 12, verse 13 to 21. A very good reader. Luka Mtakatifu 12, 13 mpaka 21. Somebody to read very quickly. Hakuna mtu au nisome? Mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na shoyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia methali akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyaje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mengi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? 21. Ndivyo alivyo mtu ajiwekae nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Geukia mwenzako, sema amen. Haleluya. Sema amen. Amen kubwa. Amen. Tunaona mtu mmoja anakuja kwa Yesu na anamuomba Yesu, Yesu, naomba umwambie ndugu yangu anigawie urithi wa baba yangu. Haleluya. Amen. Umwambie anigawie urithi, kwa sababu urithi unagawanywa. Haleluya. Kama uko na nyumba, kama uko na gari, unasema ile ni ya mtoto fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Ile shamba ambayo iko Limuru, gawa namna hii hivyo. Lakini Yesu akamwangalia, akamwambia, na wewe ni nani amenifanya kuwa jaji yenu ya kuwagawanyia mali hizo? Jamaa akadhoofika sana, maana alikuwa anataka Yesu aingilie. Naamini ya kwamba kuna mambo mengi umeomba, umefunga, umejitolea kwa kazi ya Mungu. Amen. Ukiuliza Mungu na Mungu, hii itafanyika nini? Lakini labda hujapata jawabu. Usikufe moyo. Mungu hajakusahau. Kuna mipango nzuri iko mbele. Saa hizi inaweza kuwa ni mbaya, lakini kesho ni nzuri. Haleluya. Amen. Yesu kuliko kumjibu akamwambia mfano, na akamwambia yeye kulikuwako na tajiri, na huyu tajiri alikuwa na mali, na akavuna, na akaweza kupanda na akavuna, na akavuna chakula mingi. Amen. Hallelujah. Let me tell you, you must be very careful of what God gives you. Amen. Maana kama hautumii vizuri, itachukuliwa na apewe ingine. Hallelujah. So kile Mungu anakupa, amen, usione kama wewe you are the right person. No. Hallelujah. Iko mwingine hata angetaka apewe zaidi, lakini Mungu aliona apewe wewe. So kile unapewa, tunza. Tunza. Hallelujah. Nazungumza na kina mama, Mungu akikupa mume, tunza. Nazungumza na mume, Mungu akikupa mke, tunza. Hallelujah. When he runs from you, another one will snatch. Amen. Mwingine angalia, akikimbia kutoka kwako mfukuze, mwingine ata grab yeye na aseme hala, kumbe hii ndio mimi nilikuwa natafuta. Amen. Every opportunity that comes your way, utilize, tumia. Hallelujah. Sasa Yesu alipompea hiyo story na hiyo mfano, akamwambia na huyu tajiri wakati alivuna chakula akakaa, akawaza, akasema nifanye nini? Maana nimebarikiwa, nimepata chakula mingi. Akaketi, akafikiria, akasema wa, I will do this. Amen. Akasema I will do, nitafanya popote ambapo inaingia, I will, nitafanya mimi. Ujue hapo ni pride, kiburi imekuingia. Haleluya. Hata kwa kanisa ukisimama unasema Bishop, hii nitajenga, hii nitajenga. Hiyo ni kiburi. Haleluya. Amen. Na Mungu hafurahii kiburi. Sasa jamaa akasema what I'm going to do, kile nitafanya ni kubomoa ile masoo ya zamani. Nitabomoa yote, na baada ya kubomoa nitajenga mpya. Haleluya. Na ile, angalia, ile mali yangu, ile chakula yangu, nitaweka ile masoo yangu, halafu nitaambia moyo wangu tulia, pumzika katika Bwana. Haleluya. Kamwambia kula. Haleluya. Amen. Lakini Biblia inasema nini? Sauti. Amen. Ikakuja ikamwambia wewe mpumbafu. Haleluya. Usiwe mama mpumbafu, usiwe kijana pumbafu, usiwe mzee pumbafu, usiwe mtumishi pumbafu. Kuwa mtu ambaye anasikia sauti ya Mungu. Amen. Kamwambia wewe mpumbafu, leo hii nataka roho wako. Haleluya. Sasa ile umejifuna ya kwamba moyo wangu kunywa, kula, pumzika, nani atasherekea? Wengine watakula. Amen. Wapendwa, tafuta kitu ambacho utaandikiwa mbinguni, sio dunia hii. Ya dunia hii yanakuliwa na mchwa, ya dunia hii yanaibiwa, ya dunia hii zinapotea, lakini ambao zinawekezwa mbinguni hakuna mchwa ambaye anafikia, hakuna mwizi ambaye anafikia. Ni kwa ajili gani? Imehifadhiwa na Mungu mkuu. Haleluya. Basi kwa dakika chache nataka kuhubiri investing in eternity. Investing in eternity. Kuwekeza katika umilele. Basi kuwekeza katika umilele ni nini? Ni stop worrying about your life. Wacha kusumbuka juu ya maisha yako. Hey, utakula nini? Utavaa nini? Utaishi wapi? Hey, wacha kusumbuka. Watu wanasumbuka kukula watakula nini? Kuvaa watavaa nini? Let me tell you, hata kunguru wanavaa. Hey, na Mungu anawalisha. Amen. Na wewe na mimi ni zaidi ya kunguru. Amen. So yule alituita, he is faithful God. So kama unataka uinvest katika umilele, wacha kusumbuka. Amen. Hii kijana, hii tajiri amesumbuka. Anataka agaue mali. Let me tell you, wacha kusumbuka na mali ya mama yako na baba yako, tafuta mali yako. Amen. Tafuta yako. Haleluya. Tafuta yako. Ukitafuta yako, Mungu atakubariki. Haleluya. Kaa katika njia ambayo Mungu anapita. Wacha kunungunika. Unakuja kanisani lakini unanungunika. Angalia mume wangu, angalia ule mama aliolewa juzi, angalia vile anavaa maridadi. Wacha kujilinganisha na mwingine. Haleluya.
Wacha kujilinganisha na mwingine. Hey. Mungu atakufikia na atakubariki. Wacha kunungunika. Nasikia kuna mama ananungunika. Mama, wacha kunungunika. Mungu atakufikia. Wacha kunungunika mama, wacha kunungunika. Uko this line, uko pande huu. Wacha kunungunika, Mungu anakuona. Hallelujah. Stop worrying about life. Eti nywele yangu inakaa mbaya. Wacha kuogopa inakaa mbaya. Mungu atakufikia na itakaa nzuri. Wacha kunungunika, hauna kitu ya kukula. Hey! Mbinguni haingiwi na chakula. Haleluya. Hakuna mtu anaingianga na chakula mbinguni. Haleluya. Hata kama mtu ako na mavazi mengi, atasikwa na mo. Hey! Na ingine ataachia apewe watu atapewa. So wacha kufanya nini? Stop worrying. Believe God. Stop worrying. Start to thank God. Anza kushukuru Mungu kuliko kunungunika. Shukuru Mungu kwa hiyo hitaji. Shukuru Mungu kwa hiyo kazi hata hujapata. Haleluya. Siku ingine nilikuwa nahitaji pesa. Alafu imefika siku ya fundraise kanisani. I don't have money. Na nimeahidi. Mimi niliingia kanisani 7 days. Nikaanza kushukuru Mungu, nikasema asante kwa sababu umenipa pesa ya kutoa wakati wa fundraise. Hakuna ndururu iko kwa mfuko. Siku kama jana na leo ni jana ilikuwa Saturday. Sasa nikaingia kwa kanisa, mimi natembea namwambia Lord I thank you kwa maana nimepata pesa ambao nitakutolea, lakini hakuna kitu. Haleluya. Asubuhi naingia kwa kanisani, hakuna kitu. Ni mimi nasimama kuhubiri, hakuna kitu. Wacha ifike wakati wa nini? Mchango. Nasikia simu ting ting, nikasema hiyo ni yangu, acha niangalie. Kuangalia namna hii, naona nimetumiwa 20,000 na nilikuwa nimepledge 15,000 kwa nini? Kwa mchango. Nikasema we, kumbe Mungu nakujanga last minute. There is God. Hallelujah. Anafikanga wakati wewe umekufa moyo, wewe umevunjika, anakuja kukuambia don't worry my son, don't worry my daughter, I am here to lift you up. Hallelujah. Glory to Jesus. Hey, mama amuka. Unaitwa nani? Simama. Usiogope. Sitakuuliza jina yako. Mungu anakuambia hivi, wacha kusumbuka. Maisha yako iko mikononi mwake. Haleluya. Na atakusaidia. Anakuambia nimekushika hivi mkono. Trust him. He will take you over. He will help you. He will support you. He will bring breakthrough. Kwa sababu he is a faithful God. See. Hallelujah. Don't worry. Watu wanaangalia, watu wanasumbuka kwa sababu ya mambo madogo. Amen. Eti kukunywa chai asubuhi, wacha kusumbuka. Chai ni nini? Heri kama ungesumbuka huku kuja maombi. Hallelujah. Heri kama ungesumbuka hukuenda fellowship. Heri kama ungesumbuka umeiba, kwa sababu ungetight ukutight. Hallelujah. Wacha kusumbuka. Mungu ako na mipango nzuri. Hey, number two. Number two. Kuwekeza katika umilele ni take heed. Chunga uchoyo, uchoyo. Kuna watu wamejaa na uchoyo. Huyu jamaa angalia, ni tajiri lakini ni mchoyo. Haleluya. Wacha kuwa mchoyo katika kazi ya Mungu, katika ndoa.
Kuna kina mama wanatumianga tu pesa ya waume wao. Wanasemanga mzee wangu anafanya kazi, hata majani ikiisha, mzee hakuna majani, na unapata pesa, uko na payslip. Wacha kuwa mchoyo. Haleluya. Hii pesa unawekea nani? Hii tajiri aliambiwa, angalia, utakufa kesho na leo nataka moyo wako, wengine watafurahi. Haleluya. So wakati Mungu amekubariki na mali, peleka watoto wako outing, peleka bibi yako outing, peleka marafiki, mwambie marafiki wangu, kujeni, Mungu amenibariki, watu waone Mungu wa. Amen. Wacha kuwa mchoyo. Watu wachoyo hawana pahali katika ufalme wa Mungu, maana ni wako na kibinafsi. Haleluya. Wanataka tungalia utajiri wao, wanataka tungalia mambo yao iende vizuri, lakini hawataki wengi. Siku moja mtumishi wa Mungu upande wa Ethiopia ilifanyika hivi. Nawapea story, this is true story. Ilifanyika hivi, alienda huyu mtumishi wa Mungu akaenda conference kubwa, akaalikwa na Mungu anamtumia. So katika ile conference, tajiri moja katika ile conference akakuja akamwambia Bishop, leo huyu mtumishi ambao umekuja na yeye, na sisemi leo uende kwa bishop tumwambie yeye anikaribishe kwako, hapana. Akamwambia tu yeye huyo mtumishi, lete kwangu akule. Sasa unajua bishop anajua hii jamani tajiri, akampeleka. Sasa walipopeleka huko, wakaenda wakaingia kwa nyumba, jamani tajiri ameweka ile inaitwa buffet hivi meza, kuchafua kabisa huko. Sasa jamaa alipoingia, ni jamaa anasikia kutoka kwa Mungu. Alipochukua sahani, Mungu akamwambia yeye usikule. Akamwambia nini? Usikule. Na umekuja kufanya nini? Na tena uko na njaa. Haleluya. Akamwambia Mungu, sasa unataka nifanye nini? Mungu akamwambia yeye, wachana na kukula. Jamaa akapushi Mungu, akamwambia hapana Mungu, naona hizi machapati ni nzuri, wacha nikunywe chai tu na chapati. Mungu akamwambia basi usiongeze chapati mbili, chapati mo. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu anazungumza, akitaka kukusaidia, akitaka angalia kufichua siri inaendelea. Sasa jamaa akasikia sauti ya Mungu akawacha. Pocho pocho, nyama, kuku. Jamaa mate inatiririka, lakini anasema nitakosana na Mungu, wacha nichukue chapati. Anachukua chapati, anamwambia Mungu, Mungu si niongeze moja. Mungu anamwambia usiongeze, kula hiyo moja. Akachukua chai akaenda kuketi. Tajiri alikuja akamwambia, man of God, unataka kuniambia hii meza yote hakuna chakula ambao unaweza kukula? Kama hakuna, nitaitisha hata kama ni Amerika ndege ilete. Unaona hiyo mtu vile ako na pride. Hey, may God humble us. Amen. Sasa mtumishi wa Mungu akamwambia, sina njaa, hii tu ndio nitakula, lakini nitakuombea. Utaomba? Mimi nataka tu maombi. Basi akamwambia usijali chakula, mimi nitakuombea. Akamwambia kama utaomba kwa nyumba hii basi. Akamwambia mimi nitaomba. Watu wakakula wakamaliza, wakaingia katika maombi. Akasimama akaomba. Alipoomba akaita bibi ya huyo tajiri, akamwambia kuja, wewe ndio mama ya nyumba? Ndio, kuja. Akamuuliza yeye, unaekanga wapi pipa ya takataka ile ya chakula ambayo mmebakisha mnaweka wapi? Akampeleka, akamwambia unatakia nini? Wewe ni bishop, wewe ni pastor, unatakia nini hizi? Akamwambia mimi ndio Mungu ananiambia. Akamkuja kuja hapa, akamwambia fungua. Akafungua. Kufungua hivi, ile chakula breakfast asubuhi yote, ile chakula breakfast yote asubuhi imemwagwa wapi? Kwa pipa. Alafu Mungu akamwambia songa, akasonga. Akamwambia enda kwa dirisha, akaenda kwa dirisha. Neighbor yake chini, neighbor jirani yake chini. Mungu akamwambia angalia, jirani mama amekaa amejifunika shuka, anakaa hivi, anakaa kujifunika.
Mungu anamwambia unaona hiyo maskini unaona hii tajiri chakula yote, akamwambia hata hii yote hakuna itakuliwa jioni, yote atamwaga wapi? Kwa maana kuna pesa. Mwambia yeye hii chakula yote aweke vile iko hapa, ibebwe na apelekewe hiyo mama pale chini, alafu nitakuombea. Akaambiwa utafanya hivyo? Akamwambia nitafanya hivyo mtumishi wa Mungu, na kuanzia saa hizi huyo mama mimi nitamjengea na nitamulisha. Akamwambia fanya nikiona. Chakula ilibebwa, pasta alikaa hapo kwa dirisha akiangalia mama akikula. Wakati wanampelekea mama, mama anaamuka anasema Mungu amekuja, Mungu amekuja, Mungu amekuja, Mungu amekuja. Yaani chakula analetea. Haleluya! Wapendwa, wacha kuwa mchoyo. Uchoyo itakuharibu. Uchoyo hautafika mbinguni. Haleluya! Mali ya hapa mbinguni, ya hapa duniani hii, angalia, hatukaribishi kwa Mungu, hapana. Ni hapa na tutawasha hapa. Heri utafute kitu ambacho utaandikiwa mbinguni. Amen. Haleluya. Amen. Yes. Na mimi nashukuru askofu wetu, maana alipokuja Moyale aliguswa sana na akaniambia, askofu, hii ndio maisha, mimi sijaona. Nikamwambia wacha nitaangalia vile nitafanya. Haleluya. Amen. Preach to somebody about Jesus. Preach to somebody through war. Hali yako ya kujitolea na kumpa. Haleluya. Yes. Saa ingine unaona hata angalia, saa ingine unaona hawa watu matajiri hawajui Yesu, hata wengine ambao angalia hawajajua Yesu, si peke yako hawa wako na pesa itakukupeleka. Hata wewe saa ingine suka, unamwambia leo I want to take you lunch. Amen. Unamwambia hivyo, na labda uko tu na 1000, tumia hiyo. Hey, alafu ukienda pale kabla hajakula unamwambia let us pray. Atakwambia aya, hata chakula mnaombeanga. Unamwambia baraka inakujanga kutoka hapo. Haleluya. Hey, do something ambayo itagusa watu. Wacha kuwa mchoyo. Kuna watu wanakuwa wachoyo hata kutolea Mungu. Mzee mmoja siku mwingine alikuwa imefika wakati wa kutoa. Sasa wakati imefika wakati wa kutoa, sasa unajua kwa watu wengine wanachukuanga mapochi. Wanafunguanga, wanatoa pesa, hawaogopi. Lakini kuna wengine hata si pochi, wanakuanga na pesa kwa mfuko na kwa koti hivi. Sasa wanatoanga, alafu angalia ngiri ngiri iko, lakini anatafuta 50 bob. Anatafuta 50 bob hapo ndani. Uchoyo mbaya. Sasa ilifanyika hivi, alikuwa kwa kanisa, akaona watu wako hapa na anaangaliwa, akatoka na pesa, akaenda choo. Anaenda kutolea choo. Wacha nikuambie, Mungu anatendeka mambo ya ajabu. Pesa iliangukia kwa choo. Choo. Bando ya pesa namna hii. Ni nduru. Jamaa amepiga. Nini? Pasta akiwa kwa kanisa akatumana, angalieni mtu anapiga nduru. Watu kwenda huko, anasema imeenda, imeenda. Watu wanauliza ni nini? Asemi. Haleluya. Amen. Amen. Ni kwa sababu gani imeenda? Mchoyo. Hata kama ni 50 anatoa, si atoe tu hapo kwa kanisa, kwani shida ni nini? Amen. Mimi niko na tamaa gani na pesa yako? I don't have. Haleluya. Tolea Mungu, angalia, bila kuficha. Amen. Na Mungu atakubariki, na Mungu atakusaidia. Number 3. Number 3. Number 3. Stop being greedy. Wacha kuwa mtu wa tamaa. Wacha kuwa na ulafi. Kama unataka angalia, uwekeze mbinguni. Angalia mbinguni. Wacha kuwa mtu mulafi, tamaa. Jamaa huyu alifikiria, akasema nini? Akasema angalia, niko na nini?
Niko na mali sasa, wacha nifanye nini? Nivunje hii ghala mzee na nijenge ghala mpya. Labda ilikuwa ya mabati, akasema sasa wacha niweke ya mawe. Kama huyu mtu, angalia, kama angesema 10% nipelekee kwa Mungu, wajane, watima niwape kiasi hii. Kama angesema ya kwamba masikini wako pali fulani nisaidie. Kama angesema ya kwamba kuna kanisa lingine pale ninaona ya mabati naweza kuwajengea, si angekuwa na kitu ambayo anakuwa credited katika akaunti ya mbingu? Lakini mtu huyu yeye akasema nini? Moyo wangu pumzika, kunywa na kula. Amen. Wapendwa, kile tunaweka hapa yote tunapeleka pale. Amen. Au wewe unapelekanga mbinguni? Hakuna. Yote tunapeleka wapi? Hapo. Na inaishia wapi? Hapo. Haleluya. Heri utafute na ufanye kitu ambao utaandikiwa. Haleluya. Paulo anawaambia Wakorintho, sio pesa yenu nataka, lakini nataka kile ambacho wewe utaandikiwa mbinguni. Haleluya. Hey, greedy. Be very careful about greedy. Greedy for money. Greedy for promotion. Kuwa very careful. Hallelujah. Wacha kutamani. Hata mwingine vile anavaa, anatengenezwa nywele. Wacha kuwa greedy kutamani. Hujui anafanyanga nini. Hallelujah. Amen. Number 4. I'm finishing. Number 4. Investing in an eternity is all about being awake. Kuomba, kaa macho, wacha angalia, wacha kulala. Wapendwa, wakati hii ya Waislamu kufunga na kuomba, kuna maroho chafu zinaachiliwa, kuna vifo vinaachiliwa, kuna accidents zinaachiliwa. Sasa itakupata kama wewe uombi. Tunaelewana? Ni lazima tuamuke tuombe. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie unaomba. Na hata wacha kuomba, unafunga. Haleluya. Mtu hapo nani wacha saki bishop na hata mapastors pande hii mbili. Nani anaombanga 30 days maombi? 30 days. Anajifungia pali anaomba, anatafuta uso wa Mungu. Siku 30. Bishop, unaona watu na wanasema wanaenda mbinguni. Haya, pande hii 30 days. Na usiseme uongo, uko mbele ya Mungu. Mimi natwanga futi. I'm not priding. Hallelujah. Natafuta uso wa nani? Wa Mungu. Siku 40 najifungia na nena tu na Mungu. Hallelujah. Amen. Mimi I struggle with him kama vile Yakobo aling'ang'ana na yeye mpaka akambariki na akambadilisha jina. Hata na wewe hamuka kuomba, hamuka kwa kutolea Mungu, hamuka kwa kusoma neno la Mungu, hamuka kwa kuenda katika ushirika. Ushirika wapendwa, angalia, ni ya maana. Sio tu peke yake tukuje Jumapili kanisani, hapana. Even in the middle services in the week we must attend. Number 5 ya mwisho, namaliza. The last one. The last one. We must tell people to be rich towards God. Towards God. Watu wawe tajiri, angalia, kwa Yesu, kwa Mungu. Amen. Si tajiri ya dunia. Tajiri gani hii sasa? Let us be rich in spirit. Amen. Let us be rich in reading the word of God. Wewe ukisoma neno la Mungu hivi tu, ukifungua Biblia umelala. Lakini wacha uende kwa kitanda unalala, usingizi haikuji. Lakini wacha tu uchukue Biblia, unaona ya kwamba umesoma tu line moja hivi unaorota. Ni roho. You are not rich towards the Spirit of God. You must be rich. Kuwa tajiri wa roho. Hallelujah. Amen. Kuwa tajiri wa neno. Mimi napenda askofu, maana askofu Neno. Askofu ni tajiri wa neno. Haleluya. Na Mungu amembariki na hiyo na kambariki ya mali. Haleluya. Si wapendwa, lazima tugeuke na tuwe watajiri wa kweli. Watu wanadanganya. Hata bibi, unapigia bibi simu, unamwambia mama uko wapi? Anakwambia niko kwa nyumba. Na wewe uko kwa nyumba saa hiyo. Wewe uko kwa nyumba na unampigia simu unasema mama uko wapi? Anakwambia niko kwa nyumba. Unamwambia oh, uko kwa nyumba ndio. Na wewe uko kwa nyumba. Unamwambia okay sawa, unakata simu. After 30 minutes unapiga tena. Unamwambia mama, niletee chai. Anakuuliza kwani uko kwa nyumba? Alafu unauliza kwani usiwe uliniambia uko kwa nyumba? Peke yake kalia anaangusha simu. Unajaribu kusema halo, halo, mtu hapatikani. Ni nini? Angalia. Ni nini? Hana utajiri ya ukweli. Udanganyifu imemeza watu wengi kanisani, imevunja ndoa. Hallelujah. We must be rich towards God. Hallelujah. We must be rich towards faith. Imani. Amen. Inua imani, wacha kuweka, angalia, imani yako isiwe chini, iwe juu. Haleluya. Wakati imani yako inakuwa chini, unapotea. Wakati imani yako, angalia, haifanyi kazi, hauneni na Mungu. Tusimame na miguu yetu. Haleluya. Asante Yesu. Tuinue mikono yetu napoenda kumalizia. Nataka kukubariki. Ninakuomba invest in God. Amen. Wekeza katika umilele, wekeza katika nguvu za Mungu, wekeza katika baraka za Yesu, wekeza katika hali ambapo Mungu atakubariki. Inua mikono yako, mwambie Bwana asante kwa neno. Bariki Bwana, inua Bwana, omba, fungua moyo wako, mwambie Bwana kujaze. Naona watu 5 peke yake wamefungua mioyo yao, watu wengine wamakiniki. Makinika mpendwa, fungua moyo wako. Yesu atawale, Yesu atangulie. Hey! Shantala mahanda rekamasaka ya baganda rimahando raba. Inua, inua, inua Bwana, inua Bwana. Omba, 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 omba. Yes, in the mighty name of Jesus. Naona watu 5 ambao wanatafuta kazi. 5 people, watu 5 wanatafuta kazi. Uko hapa unatafuta kazi, inua mikono yako. Sitakufikia pale, lakini natuma neno la Bwana. Ukiwekeza katika Bwana, milango yako itafunguka. Kazi hiyo unatafuta, Bwana atakufungulia milango. There is nothing impossible with God. Rila mahando la baganda. Kuna mama mjamzito. Tuweke mikono yetu chini. Kuna mama mjamzito. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Baba, weka mikono chini. Mama mjamzito, raise up your hand. Ufiki hapa, Mungu wangu anakufikia pale ulipo katika jina la Yesu. Kama we ni mama mjamzito, inua mikono yako. Ninakuombea nguvu za Mungu zikufikie. Hautafanyiwa operation. Mtoto wako hautakufa na wewe hautakufa. Mungu anaenda kukusaidia. Mungu anaenda kukupigania. I cancel every operation of Satan in the mighty name of Jesus Christ. Na kuombea baraka, na kuombea neema, na kuombea ushindi, na kuombea breakthrough in the mighty name of Jesus Christ. Wacha Mungu akufanikishe. Pokea baraka yako in the mighty name of Jesus. Bwana ni asante. Nabariki watoto wako na waombea. Takasa.
Na damu yako, takasa na damu yako, wabariki, watangulie. Asante kwa neno lako. Wanapo Mungu kutumikia, wacha wanapowekeza nawe wekeza mali yako ndani yao kwa utukufu wa jina lako. Tuweke mikono yetu pamoja tunaposhangilia Bwana. Pigia Bwana makofi, pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Utukufu ni wake, sifa ni zake, shukrani ni zake, in the mighty name of Jesus. Welcome our bishop.
Hebu tumshangilie mtumishi wa Bwana kwa makofi. Asante, asante, asante. God bless you. Thank you. Thank you, sir. Tunaweza kukaa tafadhali. Tunaweza kukaa. Tumepata lishe asubuhi ya leo ya kwamba tuweze kuwekeza katika ufalme wa Mungu. You need to invest into the kingdom of God. Kwa hivyo ni ya maana sana kuwekeza, na ametuambia yule bwana vile alivyokuwa anajifanya. Alisema amepata mazao chungu nzima, sasa avunje ghala ila jenge kubwa, lakini hakutaka. Atuambiwi ya kwamba kwa hiyo ghala ili ionekane ni ndogo, alitoa kwa maskini, alitoa kwa Mungu, alifanya kitu fulani. Aliona tu ghala imekuwa ndogo kwa sababu mazao ni mengi, lakini hakuna outlet, hakuna kule kutoa, na hiyo ndio ilimletea shida. Kile ambacho tunaweka kwetu sisi binafsi inakuja kuliwa na inapita, lakini kile unawekeza kwa Mungu wewe utakipata mbele. Sio eti imeenda bure, ati ukitoa imeenda bure. Ndio unakuta kwamba watu wengine wana mkono birika hata kwa zaka. Zaka ni kile Mungu amekubariki, sasa unatoa fungu la 10, only 10% of what you had received. Na hiyo bado wengine wanang'ang'ana nayo, na upande huu mwingine wanasema Mungu nibariki, Mungu nibariki. It's as if you are playing God. Hebu Bwana atusaidie tuweze kujua jinsi ya kutoa. Bwana atukuzwe. Nimesema nimeenda huko mpaka Moyale na Ethiopia ni zaidi ya kilomita 800 na kitu one way. Nilipofika Isiolo ndio ninaambiwa kwenda Moyale ni over 500. Over 500 ni kama Nairobi Mombasa. Na wachungaji wako hapa na wazee, sio eti nilitoa pesa kwa kanisa. They are here. Mzee Kinyanjui alifanya jambo la busara. Nilimwambia mzee, ninaenda Moyale, na akaniuliza ni nini unaweza kuhitaji. Nikamwambia kule Moyale ni jangwa, kile ninahitaji ni maji. Mzee alinipatia crate 6 ya maji na pia akanipatia maziwa. Tunashukuru sana. Kuna mambo mengine hatusemi, ama ukiona tunafanya unadhani ni kuna kitu mtu ananipatia, la. Lakini ukijua unaongozwa na ukijua kuna kitu inafanyika mahali, saa ya jambo ikifika kitendeke, na kwambia inakuumiza kama hautatenda. Na tunataka kuamini Mungu kwa makanisa yetu ya Moyale, makanisa yetu ambayo karibu na Moyale ya Ethiopia, yuko ng'ambo ya Ethiopia, makanisa hayo tunataka tuone Bwana akifanya kazi. Tunataka tufufue kazi ambayo leo nina katika picha yangu nimepata leo asubuhi Kanisa ambayo imefungwa kwa zaidi ya miaka 1.5, imepigwa kifuli. Unadhani hiyo inakupatia furaha ama Mungu anafurahishwa na jambo hilo? La. Kanisa ambao punda wanalala ndani na wanakojolea ndani, jengo liko pale, lakini hakuna pastor, hakuna anything. Hii ni mambo ambayo iko. Wapendwa, kadri tunavyoombea taifa letu la Kenya, ningependa tuombee wapendwa wetu wa North Eastern. Bwana asifiwe. Wewe ambao hujafika huko, hujafika Garissa, hujafika wapi Buratana, au hujafika Marsabit, pengine usielewe, lakini kuna njia ambao unaweza kufanya na itakuwa ni ya baraka. Nilitaka tu tuunganishe maombi chache ili mchungaji aendelee. Jambo la kwanza tuliwaambia Mama Joan Kanyita alipumzika. Nilipashwa habari ya kwamba mazishi itakuwa Wednesday.